Director of Global Division of UN Habitat, who is also the officer in charge of UN Habitat, Gebre.
Akifungua rasmi kongamano la kimataifa la kujadili uimarishaji wa makazi ya watu wanaoishi mijini, hususan wanaoishi katika vitongoji duni, Waziri Mkuu Raila Odinga alisisitiza kuwa mataifa yanayostawi ni sharti yaimarishe makazi ya raia wao walioko mijini iwapo yanatarajia kupambana na umaskini, kwani idadi yao inazidi kuongezeka.
Led by the four ministers present, whom I will now be calling them upon them.
Aliongeza kuwa ili kuafikia hilo ni sharti wachoraji ramani za nyumba hasa wa humu nchini wapunguze gharama ya huduma zao na hali kadhalika kutoa huduma bora.
The citizens' view of a high quality of life is an environment of reduced poverty and squalor, bridging inequality, promoting better housing, particularly for the poor.
Planning in isolation is no longer enough.
Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Mipango, takriban asilimia 33 ya Wakenya wanaishi mijini, idadi inayoongezeka kila mwaka, ikizingatiwa kuwa wao huhamia mijini kutoka mashambani kutafuta ajira, jambo ambalo limechangia ongezeko la vitongoji duni na umaskini, huku wachache wakiishi katika mitaa ya kifahari.
Indeed, city development should be viewed as an opportunity to implement policies and programs for improving the quality of life.
Kongamano hilo litajadili changamoto hizo na kutoa mapendekezo ya mipango ya ujenzi wa makazi bora ya wanaoishi katika vitongoji duni. Hii ndio mara ya kwanza kwa kongamano hilo kufanyika barani Afrika. Johanna Chacha, KTN Leo.